Justin Nyamoga atafuatiwa na Mheshimiwa Zuena Bushiri. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nichukue fursa hii kushukuru kwa nafasi hii niliyoipata. Nichukue fursa hii pia kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nianze kwanza kwa kuleta shukrani kutoka kwa wananchi wa jimbo la Kilolo. Wengi wameshukuru uongozi wa rais wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Wananchi wa Kilolo wanamshukuru na watamkumbuka kupitia mambo mbalimbali ambayo aliyapata katika kipindi cha awamu iliyopita, na wamenituma nishukuru kwa mambo haya. Wanashukuru kwamba mji wa Ilula ambao haukuwa na maji kwa miaka mingi sasa una maji ya kutosha, na ni kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wanashukuru sana Wizara ya Maji kwa kuwapatia maji watu wa mji wa Ilula. Watu wa Kilolo wanashukuru kwa mara ya kwanza kwenye vijiji wamepata barabara ya lami kilomita 18 kutoka Kidabaga kwenda Boma la Ng'ombe, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI ametembelea, ameona barabara ile inaendelea kujengwa. Wanashukuru sana na watamkumbuka hayati Dr. John Joseph Magufuli kwa jambo hilo. Wanashukuru kwa sababu wamejengewa hospitali ya wilaya. Wanaishukuru sana Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba kwa mara ya kwanza wilaya ya Kilolo ina hospitali nzuri ya mfano ambayo itatibu watu wengi na watu wale wataondokana na kero waliokuwa nayo ya maradhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya mengi yaliyofanyika ambayo wananchi wa Kilolo hawatamsahau Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika uongozi wake, niliona nitaje hayo machache kwa niaba ya wananchi ambao wamenituma. Hayo yamefanyika na yanaonekana, na ndiyo ambayo ni kielelezo cha utendaji mzuri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi hao pia wamenituma nikumbushe mambo machache kwa serikali hii sikivu. Jambo la kwanza, wameniomba nikumbushe kwamba ile barabara ambayo ni ahadi ya kutoka Iringa mjini kwenda Kilolo na hadi Idete, bado barabara ile inaendelea kujengwa, lakini bado haijakamilika, na wanaamini serikali hii sikivu itatekeleza hilo kwa sababu limo kwenye ahadi na limo pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wananchi hawa wa Kilolo wanakumbusha kwamba mara kwa mara viongozi waliotembelea pale Kilolo, akiwepo waziri wa TAMISEMI, akiwepo waziri mkuu mstaafu ndugu Mizengo Peter Pinda, waliahidi kwa kuona ukubwa wa halmashauri ya Kilolo kuigawa halmashauri ile na kuwa halmashauri mbili, na pia kuelekea katika kugawa lile eneo kuwa majimbo. Jambo hili lipo TAMISEMI hasa la halmashauri, na tunaomba wananchi wale wa Kilolo wanaomba kupata majibu ni lini sasa halmashauri ile itagawanywa ili kupata halmashauri mbili katika kurahisisha utekelezaji wa mambo mbalimbali, hasa kuweka karibu huduma kwa wananchi. Lakini wanakumbusha kwamba kuna ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofanya ziara ambayo ni ya kituo cha afya pale katika mji wa Ilula, nayo pia wanaikumbusha kwamba serikali iangalie, na kwa kuwa hii ni bajeti ya Waziri Mkuu basi wanaomba kukumbusha hilo. Lakini pia kwa ujumla wake niendelee kukumbusha ajira kwa vijana hasa walioko katika shule za sekondari ambao wanajitolea, walimu wa kujitolea kwenye shule mbalimbali wa masomo ya sayansi wako wengi hata katika jimbo la Kilolo, lakini maeneo mbalimbali. Hilo pia tunakumbusha kwamba liendelee kuangaliwa. Sasa nijielekeze kwenye,
Kengele imegonga Mheshimiwa. Asante sana.
nashukuru sana, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante sana.